Katibu.
Kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Fedha na Mipango kwa mwaka wa fedha 2022/2023.
Waheshimiwa Wabunge, tutaanza na hoja ya kutengua kanuni. Nimwite Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa George Simbachawene.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa timu ya wasichana chini ya miaka 17 maarufu kama kwa jina la Serengeti Girls imefuzu kushiriki kombe la dunia mwaka huu wa 2022 nchini India, na hii ni kufuatia ushindi walioupata katika michezo yake ya awali dhidi ya nchi ya Botswana, Burundi na Kamerun. Na kwa kuwa ushindi huo wa timu ya Serengeti Girls ni jambo la kupongezwa na wananchi wote ikiwemo sisi wabunge, kwani linaipa sifa kubwa nchi yetu pamoja na rais wetu Samia Suluhu Hassan ambaye anaendelea kuboresha sekta ya michezo. Na kwa kuwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lina utaratibu wa kupongeza timu zetu zinapofanya vizuri, jambo ambalo huongeza morali kwa wachezaji katika kufanya vizuri zaidi. Na kwa kuwa timu ya Serengeti Girls ipo hapa bungeni makususi kwa ajili ya kupongezwa, na Mheshimiwa Spika, itapendeza endapo pongezi hizi watazipata vizuri wakiingia ndani ya ukumbi wa Bunge. Na kwa kuwa kanuni ya 160(1) inaelekeza kwamba wageni wanaoruhusiwa kuingia bungeni watakaa maeneo maalum yaliyotengwa kwa ajili yao pasipo kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge. Hivyo basi, kwa madhumuni ya kuliwezesha Bunge kuweza kutoa pongezi zake kwa timu ya Serengeti Girls kwa utaratibu wa kibunge, kanuni ya 160(1) itatenguliwa ili kuwezesha timu ya Serengeti Girls pamoja na viongozi wake waingie ndani ya ukumbi wa Bunge na kupongezwa rasmi na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa Wabunge, hoja imeungwa mkono. Na sasa nitawahoji waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge waseme ndio.
Ndiyo.
Wasioafiki waseme sio. Hoja imeafikiwa. Sasa ni watangaze wageni 37 ambao ni wachezaji 37 wa Serengeti Girls ambao wamefuzu kwenda kucheza fainali za Kombe la Dunia la wanawake chini ya umri wa miaka 17 nchini India, wakiongozwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abbas, Naibu Katibu Mkuu wa wizara hiyo ndugu Saidi Yakub, pamoja na Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF ndugu Wallace Karia, pamoja na ndugu Aden Mohamed, mwenyekiti wa mpira wa miguu mkoa wa Dodoma. Sasa Sergeant Arms awalete bungeni mabinti zetu hawa ambao wametupa heshima kubwa sana.
Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Asanteni sana. Wanaendelea kupewa nafasi kule ya kukaa. Sasa wale wanaomchelewesha Mheshimiwa Waziri Mkuu pale wamwache apite. Wamwache apite Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante sana. Sasa niwaruhusu mkae.